Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Diamond Platnumz inasemekana kwamba ameweza kufika kule nchini South Africa na pia kuweza kuonekana akiwa karibu na Zari the Boss Lady. Wengi walitegemea pengine labda angefika South Africa na pia kuwa anafanya mambo yake mengine, lakini mambo yalienda tofauti kidogo, na ndio maana akaamua kwenda kuwatembelea wanaye. Sasa kuna nadharia nyingi sana zimeweza kutokea. Kwanza kabisa Zari the Boss Lady inasemekana kwamba aliweza kumfukuza yule mpenzi wake mpya. Kisa ni Diamond Platnumz, ambapo tunajua kipindi cha nyuma Zari the Boss Lady aliwahi kufanya interview nyingi sana kuhusiana na kuachwa na Diamond Platnumz. Na aliweza kufanya interview pamoja na Millard Ayo kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Diamond. Lakini sasa mambo yamegeuka tofauti kwa sababu tunaona hata wale wadaku ambao walikuwa wanamnanga sana Zari sasa hivi wanashangaa kuona kwamba huyu Zari mbona kama ana msimamo, kwa sababu inaonekana wale wabaya wa Zari walikuwa hawataki kabisa kuona Zari anarudiana na Diamond, lakini yeye mwenyewe alishasema kabisa kwamba yeye tayari na mtu mwingine na tayari akawa anatuonyesha picha ambazo zikimuonyesha akiwa na mwanaume mwingine, kitu ambacho kilionekana kabisa kwamba watu wale wabaya wake tayari washaanza kufurahia kwamba inawezekana asiweze kumrudia tena Diamond kwa sababu tayari ana mtu mwingine. Lakini sasa cha kustaajabisha na cha kushangaza ni kwamba Diamond akamfuata huko huko Zari the Boss Lady, lakini pia akaonekana akiwa na wanaye. Sasa kitu inasemekana kwamba inaonekana ameshamtimua huyo jamaa na tayari yupo na Simba. Na sasa hivi tangu Diamond aende ni kama wiki hivi na zaidi yuko kule nchini South Africa akiwa anaandaa albamu yake, na inasemekana kwamba Zari anataka kuhakikisha kwamba Diamond anamsahau kabisa Tanasha, yani anamsahau kabisa, kabisa Tanasha ili aweze kuwa naye na kuweza kulea watoto akiwemo Tiffah pamoja na Nillan ambao tunajua kabisa kwamba wako na mama yao huko South Africa. Najua South pamoja na Tanzania ni mbali kidogo, kuna umbali, kwa hiyo hata nauli nayo pia itakuwa ni kubwa, ni gharama kubwa sana, lakini inaonekana kabisa Diamond sasa hivi amekaa wiki na zaidi. Inawezekana Diamond anaweza kukaa hata mwezi kwa sababu yupo kule kwa ajili ya kuweza kuandaa albamu yake ambayo muda si mrefu tutakuja kuiona albamu mpya kutoka kwa Simba. Sasa tunaona kabisa kwamba ukaribu wao umeweza kuzua gumzo sana, ambapo tunaona hata meneja wa Diamond anaenda kwa jina la Sallam SK aliweza kuweka picha hizo, lakini sasa inaonekana ni kwamba kuna siri kubwa sana ambayo inaonekana iko karibu kuweza kutokea, na watu wengi washaanza kutabiri kwamba inawezekana Diamond tayari ashalishwa limbwata na sasa hivi anataka kuja kurudiana kabisa na Zari ili kuachana kabisa na Tanashadonna Oketch. Sasa inasemekana kwamba Zari amemlisha limbwata Diamond, na limbwata hilo hatujajua amemlisha wapi, lakini inaonekana hata kwenye ule msosi ulikuwa sio msosi wa kawaida kabisa, na ndio maana tunaona Diamond aliweza kupokelewa kwa mapokezi makubwa na pia aliweza kufuturu pale kama atakuwa alifunga, lakini baada ya hapo tukaona yuko na watoto wake. Lakini sasa picha zilizokuja kuvuja kwa meneja wake Sallam SK ikasemekana kwamba Diamond ame salimu amri, na maana yake ni kwamba tayari anaanza kumsahau taratibu Tanashadonna Oketch, kitu ambacho kinaonekana ni kibaya sana, lakini pia kitakuwa kinawahuzunisha wale mashabiki wa Tanashadonna Oketch ambao kiukweli walikuwa wanatamani kuona siku moja Diamond anamuoa Tanasha ili mambo ya kurukaruka huku na huku aweze kuacha. Na kingine ni kwamba endapo kama Diamond ataendelea kukaa kule South Africa, pia inaweza ikaweza kuibua maswali mengi sana kwamba inawezekana Diamond ndio hivyo tayari ashahamia kwa Zari, lakini pia huku Tanasha inabidi tu atafute ustaarabu mwingine wa kuweza kuendelea na mambo mengine, kwa sababu Diamond anakuambia kwamba mwanamke kimwacha siku zote basi lazima ampige matukio, na haya ndiyo matukio ambayo Diamond ndio anayomfanyia Tanasha, kwa sababu matukio anayompiga Tanasha manake lazima tu ataondoka, kwa sababu yeye haongei kwamba ondoka toka kwangu, hapana. Yeye tu anakupiga matukio, na matukio yenyewe ndiyo yanayoonekana sasa hivi ambayo anapigwa Tanashadonna Oketch. Kitu hicho kimetafsiriwa kabisa kwamba inawezekana Tanashadonna Oketch akaweza kukata tamaa kwa sababu imeshindikana kuvumilia Tabia za Diamond ambaye anaonekana kutoeleweka sasa hivi, kwa sababu ilitegemewa kwamba Diamond baada ya kufika kule Kenya, maana Kenya alienda kama mara mbili kwenda kumcheki Tanasha Donna Oketch, lakini pia tuliona aliweza kuvujisha walikuwa kwenye gari pamoja na Tanasha huku wakiwa wanasikiliza muziki pamoja, kitu ambacho kilitafsiriwa kabisa kwamba Diamond pamoja na Tanasha wapo sawa kabisa. Sasa haijulikani kwa nini Diamond sasa hivi ameamua kubadilisha upepo na kuelekea kule kwa Zari, na pia Zari naye pia ameonekana kuonyesha ameweza kuonyesha ushirikiano kama wote, na ushirikiano wake kiukweli inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kimepangwa muda mrefu yeye pamoja na Diamond ili waweze kutengeneza pesa, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba mashabiki wanapata kile kitu ambacho wanakitaka. Na pia Diamond nishagundua kabisa kwamba watu wamemmisi sana kuonekana akiwa na Zari tofauti na Tanasha, kwa sababu tunajua Tanasha na Diamond wana takriban kama mwaka mmoja hivi tangu watengane. Kwa hiyo hawajamisi sana Tanasha, lakini Zari inaonekana wanamisi zaidi kwa sababu ni miaka mingi sana imepita baada tu ya kutengana na mfanyabiashara huyu. Lakini pia nikukumbushe tu ni kwamba Zari pamoja na Diamond walitoka mbali sana. Kipindi hicho Diamond anachukua tuzo, anafanya vitu vingine, mziki wake ukakua, alifanya collab na Davido, alifanya vitu vingi sana. Lakini baada tu ya kutoka na Zari basi umaarufu uliongezeka maradufu, kwa sababu Zari naye pia ni mtu anayejua sana kucheza na mitandao ya kijamii, na pia ni mtu ambaye ni image ya wasichana wengi ambao pia wanatamani kufikia mafanikio alionayo. Kwa hiyo ni mmoja ya watu ambao wana ushawishi mkubwa sana kama ilivyo kwa Diamond. Kwa hiyo Diamond anaweza akasimama sehemu na watu wakastopisha shughuli zao zote kwa ajili tu ya kuweza kumpiga picha. Kwa hiyo Zari naye pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mashabiki walikuwa wanategemea kuona kitu kikubwa kwamba kwa siku za usoni kuja kuona Zari pamoja na Diamond wanarudiana. Sasa sijajua kama hili limbwata atakuwa amelishwa kweli Diamond, na pia kama limetiki basi inawezekana kwa lolote linaweza ikatokea na kuweza kumbwaga Tanasha, japo hatuna uhakika sana, lakini ndivyo tetesi zinavyosemekana, kwa sababu kwa jinsi alivyokuwa anamponda Diamond kwamba ameweza kumfanyia vitu vibaya na vitu kama hivyo, tulitegemea hasa hasa kwa wale ambao tunafuatilia vizuri hizi drama ni kwamba Zari alikuwa anasema kwamba hawezi tena kurudiana na Diamond kwa sababu ameweza kumfanyia vitu vibaya ambavyo vinamfedhehesha, na pia aliweza kutoka na Hamisa. Kitu hicho kiliweza kumfanya Zari ajisikie vibaya kabisa, kwa sababu Diamond aliweza kumpatia ujauzito wa Hamisa, na kitu hicho kiliweza kusababisha kwamba mahusiano yao yaweze kuvunjika. Lakini kwa sasa hivi Tanasha inaonekana ana hali mbaya, kwa sababu kama Zari basi ameweza kuwini moyo au kushinda moyo wa Diamond, basi ndio hivyo tena imetoka. Yapi maoni yako? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.